Sio siri tena, siri imeshavuja. Mchezaji mpya wa Yanga ameonekana bandarini akienda Zanzibar na kikosi cha Yanga kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi Cup. Siri imevuja, siri imevuja. Watu ambao mmeshamuona nadhani mmeshajua namzungumzia nani. Mpaka hivi sasa sisi Yanga tumefanikiwa kusajili wachezaji wawili. Kuna Emmanuel na Mohamed Damaro Kamara. Hawa wachezaji ndio ambao klabu imeshawatambulisha. Lakini kuna mchezaji leo ameonekana akienda na timu au na kikosi cha Yanga Zanzibar kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi Cup. Lakini timu bado haijamtambulisha, lakini ameonekana katika kikosi cha Yanga akiwa amevaa jezi ya Yanga. Kama unamjua, je, ni nani? Kama unamjua niandikie kwenye comment hapo ni mchezaji gani? Lakini mimi siwezi kukunyima uondo. Mimi kwa macho yangu mawili na kwa akili zangu zote nimemuona Marouf Tchakei. Mchezaji la boli, mchezaji wa maana kutoka Singida Black Stars, amekuja mitaa ya Twiga na Jangwani kubeba makombe, kukura, yani kucheza mpira mzuri, kuwafunga makolo. Ujue ukiwa unachezea Yanga bwana, yani unajiona mtu mkubwa. Hakuna mchezaji ambaye hatamani kuchezea Yanga katika hii Afrika. Ni wachezaji wengi sana, hata wachezaji wa makolo wanatamani kuchezea Yanga. Kwa hiyo mwana Yanga, muda wowote na saa yoyote, tambua ya kwamba klabu itamtambulisha mchezaji ambaye anaitwa Marouf Tchakei kwa sababu ameambatana na kikosi kwenda Zanzibar kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi Cup. Timu yetu ya Yanga bado haijamtambulisha, lakini muda wowote itamtambulisha. Kwa hiyo kaa mkao wa kura. Mpaka hivi sasa sisi Yanga tumefanikiwa kusajili wachezaji wawili, Emmanuel Manengo na pia Mohamed Damaro Kamara. Makolo mpaka saizi hawajasajili mchezaji yoyote. Ila tetesi zinasemekana ya kwamba Babu Chama anarudi Simba. Na makolo wanashangilia eti mwache babu arudi, arudi, hatujapata mbadala wake. Tutawacheka nyinyi mbwa mkimrudisha huyo Chama. Mrudisheni, mrudisheni babu. Kina Pacome watakuwa anampindua pindua shwa shwa. Chama ameshakuja Yanga, ameshabeba makombe na ameondoka zake. Sasa nyinyi makolo kama mtamrudisha Chama tena Simba, nyinyi makolo tutawafananisha sawa sawa na Harmonize na Kajala. Kwa hiyo nyinyi makolo mtakuwa ni Harmonize, Chama atakuwa Kajala.